Saa 5 asubuhi majira ya Afrika Mashariki, ikiwa ni siku ya 23 ya mwezi Januari mwaka 2026. Karibu sana kwenye taarifa hizi za yanayojiri. Kuna mengi ambayo tumekuandalia kutoka maeneo mbalimbali. Tutaelekea Nakuru kusikiza vijana wanasemaje kuhusiana na masuala ya chuki. Vile vile swala la mchele limeleta tafaruku na limeleta kelele humu nchini. Kesi mbili ziko mahakamani. Serikali inaamua kufanya nini kuhusiana na masuala ya mchele? Ni baadhi ya mambo ambayo tutakuwa tukiyajadili katika taarifa hizi za yanayojiri, ambapo tumekuandalia taarifa hizo kutoka maeneo tofauti na pembe tofauti za taifa hili la Kenya. Wanakwetu wananiita Suleiman Yeri. Tuanze na masuala ya mchele. Serikali ya kitaifa imeahidi kununua kiwango chote cha mchele kutoka Mwea katika muda wa miezi 2 ijayo ili kuzuia mrundiko wa mchele kwenye maghala ya mashirika ya wakulima. Kulingana na mkurugenzi mkuu wa shirika la kibiashara la kitaifa Lucy Anangwe, shirika hilo tayari limepokea shilingi milioni 200 kama ruzuku ya kununua mchele na tayari shilingi milioni 120 zimelipwa wakulima na kiasi kilichosalia kitatumiwa kulipa wakulima katika awamu ya pili ya ununuzi wa mchele. Wakulima wameahidiwa kuna fedha za kuwalipa na wakulima watakaowasilisha mchele wa ubora unaohitajika watapokea malipo yao kwa wakati. Hatua hii inajiri wakulima wa mchele Mwea wanatarajiwa kubuni ama kuvuna takriban magunia 100,000 ya mchele mwaka huu.
What you have seen as a balance of what is remaining in the next 2 months, we are committed to ensure that orders are given and prompt payment is given to farmers.
We have already harvested, especially the main crop, whereby after the dam construction, there is an increase in production. As in, we always have three crops in a year. One, the main crop, ratoon 1, or either a ratoon 2, or another crop. So three crops. The estimated production as of now is around 1.6 million bags of paddy at 100 kilograms.
We are first of all happy to see that the impact of the fertilizer we have provided in the past has yielded results, and again give an assurance that we are again ready to provide fertilizer when and as required.